Lakini bila kusahau katika studio niko na Herdi Gonza ambaye tutakuwa naye mpaka pale mwisho wa kipindi, bila kusahau Boniface Mwakijero pamoja na Jafet Mangi. Kama kawaida utawasikia hapa bwana. Katika habari kadha ambazo tuko nazo, mojawapo ni ile kule kutoka Rungwe ambako tunaambia mtoto wa miaka 3 ajinyonga.
Mm. Mm. Mitatu.
Kwingineko kule nchini Uingereza, mama na mwana wote waolewa kwa mtu mmoja baada ya bi mkubwa kunogewa na kile ambacho akihadithiwa na binti yake kutoka kwa mwenza wake. Yes, kwingineko tutarudi hapa Tanzania katika wilaya ya Kibaha, tunaambia mmoja kati ya wataalamu wa leo wa tiba za asili amnyonga mgonjwa wake. Kisa na sababu mimi na wewe tujue. Hebu fuatilia kipindi mpaka mwisho wa kipindi tuambie nini umeelewa, lakini bila kusahau kama kawaida namba ya kupiga ipo. Shukrani sana kutega sikio Rehema Matimbwa kutoka kule maeneo ya Binguni, lakini bila kusahau Mpinga Makwinya Kisasa, lakini wengine pia wanatega sikio dada yetu wa kiredio, jirani mwema toa redio nje pale anatega sikio, lakini bila kusahau wote ambao wanapata muda wa kutega sikio Classic FM 103.3.
Mm. Jirani mwema. Mm. Mm.
Sisi tunasema hivi, kuwa nawe ni sehemu ya maisha yetu.
Utapata ulimwengu na walimwengu, taarifa ya leo na ndoa ndoano ni Sekeseke hapa Classic FM.
Bodaboda bwana,
Mm.
wale wenzetu ambao mara kadhaa
Eh,
mara nyingi sana natumia huduma ya usafiri wa bodaboda.
mno. Ya.
Lakini kuna mzee wetu mmoja anaitwa mzee wa Rugwadu.
Ndio, ndio.
Huyu mzee wa Rugwadu bwana amesema bodaboda anayemhitaji yeye kwa masharti yake lazima azingatie vile vigezo vile.
Eh, vile vigezo ile kama unaenda usafiri, sisi unasafiri airport labda. Mm.
Yes, yeah, vile vigezo bwana uvizingatie.
Mm.
Lakini si vibaya tukamkumbusha msikilizaji ambaye leo hii ameifungua redio kwa mara ya kwanza au wiki ya jana bahati mbaya alitingwa, alikuwa labda kwenye kampeni za Ulega kule Mkuranga.
Ndio. Pengine kwa mara ya kwanza alitukosa, au alikuta dakika za mwisho mwisho. Anasema Jumapili iliyopita alitapeliwa mzigo wa shilingi 700,000 za Kitanzania. Anasema kuna namba ilimpigia kama mteja mpya wa mtandaoni na alikuwa anahitaji bidhaa anayouza yeye, angalau seti sita hivi ambazo thamani yake ilikuwa inafikia shilingi 700,000, 700,000.
600,000, 700,000. Okay.
Umeelewa vizuri? Yaani tunakimbilia milioni hapo.
Yes.
Ehe.
Milioni.
Basi kama ilivyokuwa kawaida yake akamuita bodaboda wake. So unasema siku hizi kuna msemo wa bodaboda wangu. Basi naye akamuita bodaboda wake kwa ajili ya kuupeleka ule mzigo kule, wanaita delivery, eh?
Bodaboda wangu. Yeah. Yes.
Mm-hmm. Basi kama ilivyo ada, bodaboda akachukua ule mzigo na akaelekea eneo husika.
Unakohitajika. Yes.
Silitaji.
Yeah. Usilitaje.
Ehe, silitaji. Anasema alipofika huko yule bodaboda akampigia, sawa eh?
Mhm. Naam.
Akampigia yule aliyehitaji mzigo.
Yes.
Aliyehitaji mzigo akamwambia fika mpaka hapo maeneo ya shuleni, kwenye hilo eneo kuna shule.
Iwe kuna shule na shule ameitaja hapo.
Ehe. Alipofika pale shuleni akamwambia sasa mkabidhi huo mzigo mlinzi aliyekuwa katika geti la shule.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Maanake hawa wote sasa wapo kwenye mfumo.
Yeah.
Umeelewa? Basi baada ya kukabidhi ule mzigo kwa yule mtu akaambiwa sasa sogea mbele hapa.
Naam.
Sogea mbele hapa.
Mbele.
Akamtajia kuna eneo mahususi kabisa, silitaji pia.
Yes.
Sawa eh? Kwa sababu linajulikana.
Ambayo linajulikana. Yes.
Akamwambia fika hapo ndipo nilipo mimi na shughuli zangu zimenibana sana. Kwa hiyo ukifika hapa ndio pesa yako utaipata.
Ili ampe chochote.
Kama hili kabisa pesa yako kamili utaipata.
Yeah.
Basi bodaboda ikabidi ampigie tena simu yule mwenye mzigo wake, yani muuzaji, kwamba nimeambiwa saa baada ya kukabidhi mzigo nisogee pale mahala fulani ndipo alipo yule mnunuzi.
Mzigo wake. Yeah. Nikachukue fedha.
Basi yule akamwambia mbona kama sielewi. Yule mwenye mzigo akamwambia mbona kama sielewi, hebu subiri, rudi kwanza kachukua mzigo ule kwa mlinzi pale.
Yeah. Pale ulipomwachia mlinzi.
Umeelewa vizuri? Pale pale nenda kachukua ule mzigo.
Yes.
Umeelewa vizuri? Anasema akarudi.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Now.
Akarudi mpaka pale shuleni kwa yule mlinzi alipokuwa, ambapo ameacha mzigo. Kilichotokea, mzigo hakuukuta,
Mlinzi kamkuta.
mlinzi kamkuta, na mlinzi kamwambia kwamba baada ya wewe kuacha ule mzigo hapa, alikuja mtu mwingine.
Ehe. Alikuja mwenye.
Umeelewa vizuri? Mlinzi hakujifanya kwamba anamfahamu yule, akasema kuna mtu alikuja akasema ameagizwa mzigo huo uliachwa hapa, kwa maana wewe baada ya kuacha hapa mmesha Malizana.
Yes. Malizana.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yule